Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu kama una amani mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi tena ya kusimama mbele zako siku ya leo. Na namshukuru askofu pia kwa kunipa nafasi hii. Bwana asifiwe sana. Na somo langu ambalo ninafundisha siku ya leo ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako ni lile ambalo nilianza nalo Jumatano. Kwa wale waliokuwepo Jumatano, nilianza kufundisha somo lenye kichwa kinachosema mbinu za kumpinga shetani. Mbinu za kumpinga shetani. Kama unaandika mbinu za kumpinga shetani, ndio kitu ambacho tulijifunza ile siku ya Jumatano. Na tuliona kwamba kumpinga shetani, tunaposema kumpinga shetani ni kumzuia, tuna maana ya kumzuia. Jambo la pili, tunaposema kuhusu kumpinga shetani ni kusimama kinyume naye. Kumpinga shetani kunahusisha kusimama kinyume naye. Kumpinga shetani inahusisha kushindana naye. Kumpinga shetani inahusisha kumzuia, kusimama kinyume naye na kushindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kushughulika na shetani tumepewa sisi watu wa Mungu. Baada ya Yesu kufa msalabani akaondoka akasema, nimemnyang'anya funguo na mamlaka nimewapa nyie, kila mtakachofunga na kufunguliwa kitakuwa hivyo mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa hapa duniani, shetani akitokea, sisi ndio tuna kazi ya kudili naye. Bwana asifiwe sana. Yesu hatashuka kumkemea shetani tena, maana yeye ameshashinda na alishinda kwa ajili yetu na ametupa mamlaka ili tuweze kushughulika naye. Lakini katika kumpinga shetani ziko mbinu mbalimbali ambazo mtu anaweza akajifunza na akazitumia kwa ajili ya kuweza kumpinga. Bwana asifiwe sana. Na lengo la hili somo ni kuweza kufahamu pia vyanzo vya vita. Yaani vita inatoka wapi? Chanzo cha vita. Inakuwaje shetani anafanya vita na mtu? Inakuwaje vita inaanza kwenye eneo fulani la maisha ya mtu? Vyanzo vya vita pia. Somo hili lina lengo la kukuonyesha vyanzo vya vita. Lakini pia somo hili lina lengo la kujua namna ya kuzuia vita isipate nafasi. Lengo la somo hili ni kujua pia namna ya kuzuia vita za shetani zisipate nafasi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na namna za kumpinga ziko tofauti tofauti, kwa sababu shetani pia hana njia moja anayofanya vita na wanadamu. Anafanya vita kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo mbinu pia za kumpinga ziko tofauti tofauti kulingana na aina ya vita au namna ambavyo shetani anafanya vita na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile siku ya Jumatano kwa waliokuwepo na kwa faida ambao hawakuwepo, nitarudi nyuma kwa dakika chache sana ili tuweze kuconnect pamoja na siku ya leo. Nilisema Mungu alinipa njia kama tatu ambayo niseme na wewe namna za kumpinga shetani, na ile siku ya Jumatano nitegemea nitazisema zote, lakini nilisema moja. Na Jumatano nilisema njia ya kwanza ya kumpinga shetani ni tunampinga shetani kwa kumtii Mungu. Kama unaandika, tunampinga shetani kwa kumtii Mungu. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kumpinga shetani. Nakumbuka ninaposema kuhusu kumpinga, maana yake ni kumzuia, ni kushindana naye na kusimama kinyume naye. Tunampinga shetani kwa kumtii Mungu. Na ninaposema kumtii Mungu, kumtii Mungu maana yake ni kufuata maagizo ya Mungu. Kumtii Mungu maana yake ni kufuata maagizo ya Mungu. Sasa hapa nitakimbia haraka haraka kwa sababu ni ofa tu, maana somo hili limeshapita Jumatano. Tunapozungumzia kumtii Mungu, tunazungumzia kufuata maagizo yake, kuishi kwa kuyafuata maagizo yake. Lakini pia kumtii Mungu, tunaposema kumtii Mungu tunazungumzia kuepukana na uovu. Kumtii Mungu maana yake ni kuepukana na uovu. Kumtii Mungu pia ni kukataa kumwasi Mungu. Kumtii Mungu ni kukataa kumwasi Mungu. Kumtii Mungu ni ile hali ya mtu kubaki upande wa Mungu, kukataa kumwasi Mungu.
Bwana asifiwe sana. Sasa tuliona ile siku ya Jumatano kuhusiana na tunavyoweza kumpinga shetani kwa njia ya kumtii Mungu. Na nikasema hii ndio njia ya kwanza iliyo kuu, pamoja na nyingine nitakazokuambia. Hizi ni za kwangu ambazo nimefunuliwa mimi. Mtu mwingine anaweza ukawa na nyingine au Roho Mtakatifu akakufunulia nyingine. Lakini kati ya nyingine zote ambazo nitakwambia au Mungu atakufundisha nyingine za ziada, njia iliyo kuu ambayo hii inafanya kazi pamoja na nyingine zote ni hii njia ya kumpinga shetani kwa kumtii Mungu. Kwa namna ambavyo usipoweza kumtii Mungu huna mamlaka ya kumpinga shetani. Iwe ni kwa njia hii au kwa njia nyingine ambazo nitakufundisha hapa. Njia iliyo kuu na inayofanya hata na njia nyingine ziweze kufanya kazi vizuri na uweze kumpinga shetani na kufanikiwa, lazima uwe na hii hali ya kumtii Mungu, kufuata maagizo yake, kuepukana na uovu na kukataa kumwasi Mungu. Sasa swali la kujiuliza, tunamshindaje shetani kwa kumtii Mungu? Maana wengi tunajua shetani tunamshinda kwa kumkemea, tunashinda kwa kupigana naye kwenye vita, ni sawa, lakini tunamshindaje shetani kwa kumtii Mungu? Kwani kumtii Mungu inakuwaje kama ndio silaha ya kumpinga shetani? Kumtii Mungu kunamzuiaje shetani? Kwa kumtii Mungu inakuwaje tunaweza kusimama kinyume naye na kushindana naye na kumshinda? Jambo la kwanza, tunashindaje kwa kumtii Mungu? Jambo la kwanza ambalo nataka uandike, kwa kumtii Mungu shetani anakosa uhalali. Kwa kumtii Mungu shetani anakosa uhalali wa kufanya vita. Nitakusubiri uandike polepole. Kwa kumtii Mungu, natamani uandike kama ambavyo nakuambia. Kwa kumtii Mungu shetani anakosa uhalali wa kufanya vita. Tayari. Kwa kumtii Mungu shetani anakosa uhalali wa kufanya vita kwa kuwa hana mashtaka halali. Kwa kuwa hana mashtaka halali
Ya kusimama nayo mbele za Mungu kutushtaki. Kwa kumtii Mungu shetani anakosa uhalali wa kufanya vita kwa kuwa hana mashtaka halali ya kusimama nayo mbele za Mungu kutushtaki ili kuichochea hasira ya Mungu juu yetu. Tarudia tena, najua ni pointi ndefu na natamani uiandike. Kwa kumtii Mungu shetani anakosa uhalali wa kufanya vita kwa kuwa hana mashtaka halali ya kusimama nayo mbele za Mungu kutushtaki ili kuchochea hasira ya Mungu juu yetu. Naamini kila mtu ameshaandika, nimeenda polepole sana. Sasa siri mojawapo iliyoko au inayotupa kumshinda shetani kwa kumtii Mungu ni kwamba kwa kumtii Mungu tunamfanya shetani akose uhalali wa kufanya vita na maisha yetu, akose uhalali wa kufanya vita na familia, akose uhalali wa kufanya vita na afya, akose uhalali wa kufanya vita na biashara, akose uhalali wa kufanya vita na kibali. Kwa nini anakosa uhalali? Anakosa uhalali kwa sababu anakuwa hana mashtaka yoyote juu yako, ambayo hayo mashtaka yeye shetani akiwa nayo kawaida yake anayachukua na anaenda kusimama nayo mbele za Mungu kukushtaki wewe, ili Mungu aamke, yani kwa lengo la shetani anataka aiamshe hasira ya Mungu juu yako. Kwenye hii pointi wakati nimeipata niliishangaa na mimi, na wakati nimeirudia mara kadhaa kuisoma nikajikuta katika hii pointi nina underline, yani ninapigia mstari neno uhalali wa kufanya vita, alafu nikapigia mstari tena mashtaka halali. Nataka kusema nini? Kwa mtu wa Mungu, hebu sema kwa mtu wa Mungu. Hii haimuhusu mtu asiyemwamini Mungu, maana yake asiyeokoka, hii haimuhusu. Kwa mtu aliyemfanya Bwana Yesu kuwa Bwana na maisha Bwana wa maisha yake, shetani hawezi kufanya vita bila kuwa na uhalali wa vita. Na uhalali wa vita unatoka wapi? Unatokana na yeye shetani kuwa na shtaka halali kuhusu wewe. Na nilikuambia wewe na mimi wana wa Mungu tuliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukimkosea Mungu bado shetani hana uhalali wa kuja kwetu moja kwa moja Kufanya vita na sisi kwa sababu tumemkosea Mungu, bali anachukua lile kosa kama shtaka ambalo anaenda nalo mbele za Mungu kutushtaki. Alafu anapokwenda kutushtaki mbele za Mungu, kazi yake ni kuichochea hasira ya Mungu kinyume chetu. Na ndio maana mtu anapofanya kosa, anapofanya dhambi, mara moja Roho Mtakatifu anamuhimiza kwenda kwenye toba. Kwa sababu mtu yoyote anapomkosea Mungu, shetani yeye anachokitafuta kwenye maisha yetu. Anawinda maisha yako, anakuangalia vizuri, aangalie wapi kuna kosa, wapi unamkosea Mungu, ili aende na ile shtaka mbele za Mungu. Na anapofika mbele za Mungu, anaenda kukushtaki. Na lengo la hilo shtaka ni ili kuichochea hasira ya Mungu juu yako. Kitabu cha ya Ufunuo wa Yohana 12, Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi. Ufunuo wa Yohana 12:10 inasema hivi: na nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu mkuu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu. Emsema ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu. Emsema yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Maanake shetani hakutupwa tu kama ibilisi, shetani alitupwa kama mshtaki wa kutushtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Maanake kazi mojawapo ya shetani kwetu sisi tulioamini ni kutafuta mashtaka halali yatakayomfanya awe na uhalali wa kwenda mbele za Mungu. Haendi na shtaka la kusingizia, maana Mungu ni wa haki. Lakini uwe na uhakika, shetani akipata shtaka halali kukuhusu wewe, haraka ana ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Anamwambia Mungu, fulani si mwanao, si umemkomboa kwa damu yako ya thamani? Wewe si kwa taratibu zao wamekubaliana na wakaagana na wewe kwamba Jumapili ni siku ya ibada. Wanaongea, uwe na hakika shetani na Mungu wanaongea. Sasa imekuwaje leo Jumapili amelala nyumbani bila sababu? Hilo ni shtaka. Anamwambia sasa Mungu, kama huyu ni mwanao mbona haja kuabudu? Kumbuka anachofanya anaichochea hasira. Kama ni mwanao mbona hakutolei zaka? Si umembariki? Si umemfungulia mlango? Na wewe kwenye neno lako si umesema sehemu ya 10 ni mali yako? Si umesema wakupelekee wewe? Kuna mlango ulimfungulia, kwani alitoa? Na Mungu anamwambia hakutoa. Sasa je? Mungu na yeye Mungu sasa hasira yake inapanda juu yako, sababu Mungu ni wa haki. Anamwambia sasa shetani, nimekukabidhi ule mlango wake wa baraka, nenda shughulika nao. Sasa lengo la shetani yuko hivi, anajua wewe hawezi kukugusa moja kwa moja, lakini akishakushtaki kule mbele za Mungu, na wewe kama hujaomba toba, shtaka likawa halali, shetani akishinda kule kwenye mahakama ya Mungu, anakuja moja kwa moja kufanya vita na maisha yako kwenye eneo fulani. Na ndio maana niliwahi kukuambia siku moja, sijui kama ulinielewa, kwamba kwa mtu aliyemwamini Bwana Yesu Kristo na akaokoka, ikiinuka vita kwenye eneo lote la maisha yake, hupaswi kuanza kukemea maombi ya vita kwanza. Unapaswa kukaa chini kutafakari, huu mlango wa vita umetoka wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna shetani ana uwezo wa kuja kwenye maisha ya mtu moja kwa moja kama hajapata shtaka halali kukuhusu wewe. Na ile kwamba bado hilo shtaka halijafanyiwa toba, bado shetani ataendelea kuwa na uhalali wa kufanya vita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mashtaka ya aina hii, mtu kadri anavyochelewa kutengeneza na Mungu, ndivyo anavyompa adui muda zaidi wa kufanya vita. Narudia tena, kama vita ulionayo inatokana na uhalali wa mashtaka aliyoshtakiwa mbele za Mungu na kosa ulilofanya, kadri unavyochelewa kutengeneza na Mungu, ndivyo unavyompa shetani muda mrefu zaidi na mzuri wa kuendelea kufanya vita, kwa sababu ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa kanuni. Uwe na hakika vita ya namna hii hakuna namna malaika atakuja kuingilia kati. Hakuna namna Mungu atakuja kukutetea, kwa sababu hata Mungu hayuko upande wako, maana wewe umemwasi Mungu. Na ndio maana kuna malaika walitumwa kwa mtumishi wa Mungu mmoja, wewe msomaji wa Biblia unaelewa. Walipofika pale wakakuta shetani amesimama upande wake wa kuume.
Wale malaika wakasema, malaika mmoja wapo akasema Bwana na akukemee. Alafu yule mwingine akasema hakuna haja ya kumkemea shetani, mvua hayo mavazi aliyovaa. Yale mavazi aliyovaa yule mtu yalipovuliwa, shetani haonekani tena. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ayubu 2 mstari wa 3, silaha kubwa sana ya kumshinda shetani ni kwa kumtii Mungu. Ayubu 2 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi, Ayubu 2:3 yanasema, Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake. Narudia tena, hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake, ili nimwangamize pasipo na sababu. Hii Mungu anaongea na shetani mara ya pili baada ya ile mara ya kwanza, kwamba nakuona unazunguka, umezunguka, umemwona Ayubu, akasema nimemwona lakini nimekuta umemzingira. Wakaongea, Mungu akampa nafasi ya kushughulika na Ayubu vitu vyake vyote. Akashughulika na kila kitu, lakini Ayubu akawepo. Mungu anaongea na shetani kwa mara ya pili. Anamwambia, umemuona yule mtu ambaye ulinichochea nimwangamize pasipo sababu? Sasa angalia, pasipo sababu kwa maana ya kwamba shetani hakuwa na shtaka lolote halali mbele za Mungu kuhusu Ayubu. Maanake shetani angekuwa na shtaka halali mbele za Mungu kuhusu Ayubu, maanake Mungu asingesema hivi kwamba ulinichochea bila sababu. Maanake angekuwa na sababu ya kumchochea Mungu kinyume na Ayubu. Na ndio maana nataka nikwambie hivi, sio kila ubaya unauona kwenye maisha yako umetoka kwa shetani. Kuna ubaya mwingine unauona kwenye maisha yako, chanzo chake ni Mungu anakuchapa fimbo. Sasa kuna wakati mwingine fimbo anaitumiaga Mungu, anampaga tenda shetani, nenda kapige vitu vyake, nenda kapige biashara, nenda kapige afya. Sasa wewe kwa sababu umekariri kwamba ubaya ni shetani na shetani ni kumkemea, si kila saa utamshinda kwa kumkemea. Kuna saa utaona kwamba kuna mlango nimeufungua, na ndio maana ninakutia moyo na nakukumbusha na sitaacha. Kila unapoona vita kwenye maisha yako, anza kutafakari njia zako kwanza. Tafakari njia zako. Vita kwenye uchumi inatoka wapi? Lakini leo tuna watu wajasiri wa kukemea vita ya uchumi na hawatoi fungu la kumi. Wewe ni wa ajabu. Ni wajasiri kabisa, wanakemea vita ya uchumi lakini fungu la kumi hawatoi. Mimi nikwambie, Mungu hayuko upande wako. Na hiyo vita ni wewe unaifanya iwe ndefu. Kuifupisha hiyo vita wala hukutakiwa kukemea, ulitakiwa kurudi kwenye msingi wa neno la Mungu na kumtii Mungu kwa kutoa zaka. Vita inaisha. Kuna watu wanapambana na chuma ulete asiyeisha kwenye biashara zao. Wewe ni mwaminifu kwenye utoaji. Na ndio maana huyo shetani unayemkemea kila siku ni kama ukimkemea ni kama unamwombea apate nguvu zaidi. Hashindi shetani wakati mwingine hashindi kwa sababu unamkemea, anashindwa kwa sababu unarudi kwenye utii. Ukimtii Mungu, shetani hana mashtaka mbele zako, mbele za Mungu kwa ajili yako. Lakini kuna saa nyingine Mungu anapiga uchumi wako kwa sababu kila akikubariki haoni uaminifu wako. Kila akikufungulia mlango haoni kama wewe ni mwaminifu. Na shida yako ni kwamba wewe unajua kila hela inayopita kwako ni ya kwako peke yako. Kuna Mungu anakubariki ili na wengine nao wabarikiwe. Kuna Mungu anakubariki ili na wengine nao wanufaike, wamshukuru Mungu kwa mlango huo. Wewe kila kitu, hata zaka unakula. Alafu ukiona vita unapiga vita mpaka jasho linakutoka na vita haiishi. Kaa chini tafakari. Hebu mwambie mwenzako kaa chini tafakari. Mwambie kaa chini tafakari. Sema, mwambie tena kaa chini tafakari. Shetani akiwa na mashtaka halali juu yako mbele za Mungu, umeisha. Dawa yake ni kutengeneza na kugeuka kurudi kwenye utii wa Mungu. Jambo la pili, kwa kumtii Mungu tunalindwa dhidi ya nguvu za giza. Kwa kumtii Mungu tunalindwa dhidi ya nguvu za giza. Na kufundisha tunamshindaje shetani kirahisi tu kwa kumtii Mungu. Kwa kumtii Mungu tunalindwa. Hem, sema kwa kumtii Mungu tunalindwa. Kitabu cha Zaburi ya 34 mstari wa 7. Zaburi 34:7, maandiko yanasema hivi: malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Naomba tuseme pamoja mstari, malaika wa Bwana hufanya kituo Kwa ujasiri zaidi, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuokoa. Sasa mara nyingi tunaombaga mstari kwamba Bwana ulisema malaika wako watafanya kituo, ninaomba usiku wa leo, ninaomba siku ya leo malaika wako wafanye kituo. Unatakiwa usome huu mstari vizuri. Hawafanyi kituo kila mahala, wanafanya kituo kwa wamchao. Hem, sema kwa wamchao, watu wenye hofu ya Mungu na kumtii Mungu. Kwa hiyo kuna namna mtu ambaye hajakaa kwenye mstari wa Mungu akataka ulinzi wa malaika kwake, anaweza akaomba na malaika wasije. Kwa sababu malaika hawaji kwa sababu tu umeomba. Malaika wanakuja kwa sababu pia umeomba na wewe unamtii Mungu. Bwana asifiwe. Malaika hawaji tu kwa sababu ulisema Baba ombeni lolote kwa jina lako nao utatupa. Lazima uzingatie pia malaika wanaenda kwa wanaomcha Mungu. Na ndio maana kuna watu wanasema mimi nashangaa kila naomba lakini nashangaa nikilala na kabwa. Naomba lakini nashangaa nikilala naota ndoto mbaya. Nashangaa nikiomba lakini usiku ni vita. Kama maombi yako hayana hitilafu, basi ni maisha yako yana hitilafu. Kwa sababu ili maombi yawe na nguvu, lazima maisha yako na maombi yako viendane. Kama maisha yako na maombi yako yanapingana, ujue shetani wa maisha yako au shetani wa mpinzani wa maombi yako anaweza akawa ni maisha yako wewe mwenyewe. Hujameza hiyo bado. Hujameza bado. Nasema hivi, ili maombi yako yawe na nguvu, lazima maombi yako yawe sawa na maisha yako. Kwa sababu maombi yasipokuwa sawa na maisha, maisha yako ndio yanakuwa mpinzani wa kwanza wa maombi yako. Kwa hiyo unakuta mtu anaomba lakini maisha yake yako kinyume na anachoomba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona malaika wanafanya kituo kwa wanaomcha Mungu. Maana yake wasiomcha Mungu hawana ulinzi wa Mungu. Mungu halindi waasi, sana sana anakuwa kinyume nao. Sasa rudi kwenye Ayubu 1 mstari wa 8 hadi wa 10. Tunamshindaje shetani kwa kumtii Mungu? Kwa kumtii Mungu tunalindwa na Mungu. Tunalindwa dhidi ya nguvu za giza kwa kumtii tu. Ayubu 1 mstari wa 8 hadi wa 10, maandiko anasema, kisha Bwana akamuuliza shetani, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Hakuna mmoja aliye kama yeye duniani, mkamilifu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akajibu, sikia jibu lake, huyo yuamcha Bwana bure. Anaanza uchochezi sasa. Wewe hukumzingira pande zote. Anaanza kueleza anachokikutaga kwa Ayubu. Hukumzingira pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo na kazi za mikono yake, nayo mali yake umeiongeza. Yaani Mungu anamuuliza, umemuona yule mcha Mungu? Umemuona yule anayepukana na uovu? Sio muombaji, sio anayekemea sana, sio anayeomba maombi ya vita, Umemuona anayemcha Mungu? Umemuona anayepukana na uovu na hakuna kama yeye? Maana yake hao watu ni wachache. Ndio shetani anamwambia, kweli kwa kweli namuona, na kila nikimtembelea katika mizunguko yangu nakuta umemzingira. Kila nikimtembelea na kukuta wewe umemzingira yeye na uzao wake na mali zake na baraka zako ziko juu yake. Ndio akamwambia, unafikiri hata hayo ni bure? Basi anaanza uchochezi, lakini mashtaka yake yalikuwa hayana mashiko. Anamwambia, unafikiri ni bure? Basi si kwa sababu wewe umembariki. Ukitaka kujua kwamba yeye hakuabudu bure, toa vitu vyake. Mungu akasema, wewe unasemaje? Mimi namjua Ayubu, na ujua moyo wake. Sasa nakwambia nenda kaondoe, alafu uone kama ataniasi. Na utaona baada ya vita zote shetani alifanya na Ayubu, shetani hakurudi kwa Mungu kwamba nimethibitisha Ayubu ni mtumishi wako. Hilo neno hawezi sema. Mungu akamshika tena shetani kwenye sura ya pili. Wewe uliniambia ulinichochea bila sababu, niharibu mali zake nikakupa kazi, mbona kurudisha majibu? Unaona mpaka sasa bado anashikamana na utimilifu wake. Ndio likasema jamaa kwamba tumepiga mali tu, si ana afya ndio maana anajigamba, piga afya yake uone. Ndio ujue kila siku wewe uliyeamini, vita ya kwanza ya kwako ni kulinda utakatifu. Nasema vita ya kwanza unatakiwa kumshinda shetani ni kulinda utakatifu, kwa sababu shetani anakuchunguza kila siku, anakuzungukia ili akute siku akikuta ulinzi wa Mungu umeondoka, anajua hawa watu kuna hitilafu wamepata na Mungu. Kwa kumtii Mungu tunalindwa Mungu. Jambo lingine la mwisho, kwa kumtii Mungu tunamzuia adui Kwa kumtii Mungu tunamzuia adui kutunyang'anya umiliki wetu. Kwa kumtii Mungu tunamzuia adui kutunyang'anya umiliki wetu na malango yetu ya baraka. Kwa kumtii Mungu tunamzuia adui kutunyang'anya malango yetu na umiliki wetu. Kwa kumtii Mungu tunamzuia adui kutunyang'anya umiliki wetu na malango yetu ya baraka. Sasa unaona asilimia kubwa ya vita, ushindi uko kwenye kutii Mungu kwanza. Nitakufundisha hapa mbele habari ya kumpinga shetani kwa silaha. Lakini silaha hazina nguvu kama huna utii. Na ndio maana hii pointi ninaikazia sana, kwa sababu hapa ndio kitovu cha ushindi kiko hapa. Bwana asifiwe. Sema amina kama unanielewa. Mbona nitolea macho tu? Mimi hata ukinitolea macho na mimi nakutolea, nitakwambia tu, hakika sitaacha. Nasema kwa kumtii Mungu unashinda asilimia kubwa sana ya vita. Kwa asilimia kubwa vita unatii. Hata silaha yako inakuwa na nguvu kama inatoka kwa mtu mwenye utii. Mtu asiye na utii ni kama anapiga ngumi hewani tu, halengi chochote. Kwa hiyo kwa kumtii Mungu tunamzuia adui kutunyang'anya umiliki wetu. Kumbuka Biblia inasema wazi, shetani ni mwizi. Ni mwizi. Na nilikwambia siku moja kwamba ukiona mtu yeyote amefanikiwa kwa njia za kishetani, shetani hana baraka. Lakini maanake shetani amefanikiwa kuiba hiyo baraka kwa mtu A, akaenda akampa mtu B kwa masharti yake. Mtu yoyote wa giza aliyefanikiwa kwa njia za giza, sio kwamba shetani amembariki, ni kwamba shetani aliiba hiyo baraka kwa mtu mahala, alafu akawa nayo yeye, alafu huyo mtu alipomwendea shetani, shetani akadai ibada na sadaka, na yule mtu alipotimiza vigezo kwa shetani, shetani akampa kile kitu alichoiba kwa mwingine, akampa huyo mtu. Yoyote unayemwona anaenda kwa nguvu za giza, ni kuna mahala kuna mtu asiyejitambua, kuna kitu chake kinaibiwa. Na ndio maana kitu cha mtu kikiibiwa na adui, hujua kuna mahala kinaenda kumfaidisha mtu mwingine. Na chanzo cha kwanza cha wizi, shetani anaibaje kitu cha mtu? Ni pale ambapo mtu anakosa utii kwa Mungu. Ukikosa utii kwa Mungu, umefungua mlango wa kuibiwa vitu vyako. Na ndio maana tunaposema habari ya kuacha dhambi, kuacha uovu, kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya kumcha Mungu, si tu ili uende mbinguni, ili ufanikiwe hapa duniani pia. Narudia tena, ninaposema au ukisikia mhubiri anahubiri habari za kuacha dhambi, kuepukana na uovu, si tu kwa ajili ya kwenda mbinguni, ili pia upate faida ya maisha yako ya wokovu hapa duniani. Bwana asifiwe. Hii mistari sitaisoma, iandike kwa haraka. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 24. Kwa kumtii Mungu tunamzuia adui kutunyang'anya. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 24, utaenda kusoma hapo. Kwa sababu shetani anapoiba baraka ya mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, kuna namna shetani anafanya vita. Shetani anapofanya vita na mtu asiyeamini ni tofauti na wewe na mimi tuliomwamini Mungu. Kwa sababu sisi tuliomwamini Yesu na ambao hawajamwamini Yesu, sisi ni watu wawili tofauti kabisa. Sisi ni wana wa Mungu. Kwa anapokuja kufanya na vita na sisi, ana mkakati wa tofauti na wale wengine ambao wako kwenye miliki yake. Shetani akitaka kumnyang'anya mtu wa Mungu kitu, na yeye ni mtoto wa Mungu, anamnyang'anya kimabadilishano. Wale wengine anatumia nguvu tu kuwanyang'anya, kwa sababu si wako kwenye miliki yake. Hawa watu wa Mungu akitaka kunyang'anya kibali chako, nyota yako, biashara yako, cheo chako, mbaraka wako uliobeba kule rohoni, ndoa yako, anakunyang'anya kimabadilishano. Yani hatumii nguvu, anatumia ujanja. Na ndio maana kwenye bustani ya Eden, hiyo niliyokuambia Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi 24, utaona shetani hakutumia nguvu kunyang'anya umiliki wa Adam na Hawa waliopewa na Mungu. Alitumia mabadilishano, kwamba wewe kula tunda, ukikubali kula tunda langu ambalo nimekudanganya kwamba ni tamu na ni zuri kuliko ambalo Mungu amekuambia ule, na ile ambalo amekuambia usiliguse utakufa, hili tunda ni tamu. Na alipodanganyika akampa, na alipopokea kula, ile ni biashara katika ulimwengu wa roho, kwamba wewe kula tunda, mimi nipe fedha zako, nipe umiliki wako, nipe dunia ambayo umepewa wewe kuwa msimamizi. Shetani wewe Kwa nguvu kama wale, wewe anakunyang'anya kwa hila. Na ndio maana kule kwenye Wakorinto Paulo anawaambia hivi, kuwe ni macho, shetani asije akawadanganya kama alivyomdanganya Adam na Hawa kwa hila yake. Anapokuja kwako anatumia ujanja, sio nguvu. Kwa nini anatumia ujanja? Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, lazima ukubali biashara naye kwanza. Unajua ukienda kwa mtu ukamwambia nimependa eneo lako, nataka kulinunua, akikwambia siuzi, unafanya nini? Si unaondoka? Lakini akikubembeleza mpaka ukakubali kumuuzia, unapoteza uhalali na lile eneo. Hata kama useme aliniroga, sijui alinipumbaza, lakini umeshauza. Ukishasaini ile hati, umiliki wako umeshaondoka. Hata uende mahakamani useme siku hiyo nilikuwa nimelewa wakati na saini, hawatakusikiliza. Watakuuliza hii saini ni ya kwako, utasema ni ya kwangu. Ulikuwa umelewa, ulikuwa usingizini, ulikuwa umezidiwa, hiyo hawatajali. Watakachoangalia ni kama ulikubali kubadilishana naye, wewe ukapokea fedha na yeye ukampa kile kiwanja chako au nyumba yako. Ndivyo shetani anavyofanya vita na watu. Hata angalia, kwani Esau alinyang'anywaje uzaliwa wa kwanza? Hakunyang'anywa bure, alipewa dengu. Alienda na njaa zake. Yule Yakobo akamwambia, mimi nina chakula, wewe una njaa. Mimi nina chakula, wewe una uzaliwa wa kwanza. Tubadilishane. Tubadilishane. Kama unataka chakula, nipe uzaliwa wa kwanza. Esau kwa sababu ni mpumbavu, hakujua uzaliwa wa kwanza una maana kubwa sana. Akasema, kwani mimi nikifa uzaliwa wa kwanza utanifaa nini? Yaani sababu rahisi kama chakula inamfanya mtu anauza kitu kikubwa kama uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo aliposema basi chukua, akasema lazima tusainishane. Saini za wakati ule ilikuwa ni kiapo. Hapa. Alipo hapa akapewa chakula. Kama Esau asingekula chakula cha Yakobo, leo tungekuwa tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Esau. Lakini Esau kwa yeye mwenyewe alikubali kuuza. Alikubali kuuza. Alikubali kuuza. Wewe kuna kitu umeuza. Kuna kitu ambacho wakati mwingine inawezekana hujauza bado, lakini kuna unako kwenye maongezi ya kibiashara na shetani kuhusiana na kitu fulani. Kuna kitu anataka umuuzie. Kuna kibali chako anataka umuuzie. Kuna mlango wako wa neema anataka umuuzie. Na wewe bila kutambua kwamba haya mabadilishano hayana haki ndani yake, mimi nitaachwa solemba hapa. Na wao wanasema dengu hiyo ni tamu Na mimi kweli nina njaa na dengu sijala siku nyingi. Usijue kwamba uzaliwa wa kwanza ulionao ni wa thamani sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mtingishe uliokaa naye jirani, maana anatolea macho, mwambie acha biashara na shetani. Tingisha, mwambie acha biashara na shetani. Mwambie acha mabadilishano. Usimuuzie shetani haki yako. Bwana asifiwe. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe sana. Kuna watu nyota zao zimeibiwa walivyofanya uzinzi. Kuna watu kabisa walikuwa na nyota nzuri na kibali kikubwa, walipoanguka kwenye jambo fulani vile vitu vikaondoka. Na siku zote nakwambiaga hakuna dhambi mbaya wakati wa kufanya. Wakati wa kufanya dhambi zote ni tamu kuliko asali. Ukishaifanya ndio chungu kuliko chloroquine. Hakuna dhambi mbaya wakati wa kufanya. Kwani wangekuwa wanafanya kama ni chungu? Ni tamu wakati unafanya. Wewe mtu amefanya kazi huko ameweka mahela yake hapo, wewe unatoka tu unaenda unayakwapua tu. Mwenzako amefanya kazi mwezi mzima, wewe unaenda unayachukua tu, halafu unajiona mjanja. Ni tamu sana hizo hela. Siku ukikamatwa ndio utajua zile hela sio tamu. Na ndio maana hawaachagi mpaka wakamatwe. Kwa sababu huo asali hailambwi mara moja. Hailambi mara moja. Utalamba, utalamba, utalamba mpaka siku unalamba, kumbe umelamba kisu kinakukata sharp, ndio utajua kumbe nitakiwa kuacha kulamba tena, ile sio asali. Bwana asifiwe. Mimi nampenda kijana mmoja kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Mke wa Potifa alipokuwa anamwambia lala na mimi, akasema siwezi kufanya ubaya huu nikamkosea Mungu. Mimi nikwambie, pale shetani alikuwa anatafuta uwaziri mkuu, wala sio uzinzi, wala sio dhambi. Uwaziri mkuu Yusufu angeanguka pale, tungemsahau leo kwamba alikuwa ndio waziri mkuu wa Misri. Kile kibali chake chote kingevurugika. Shetani angeenda mbele za Mungu.
Amwambie huyu kijana naona unampeleka mbali. Naona ulimuumba akiwa na nyota kubwa. Unaona alichofanya? Nyota yake sasa ni ya kwangu. Nina uwezo nao. Na hata akitamba hivyo, Mungu hana cha kumfanya kwa sababu Mungu ni wa haki. Anamwambia hongera bwana, umemshinda. Hongera bwana, wewe unangoja. Kwani kwa nini Mungu alipofika kwenye bustani ya Edeni akakuta Adam na Hawa wamekula tunda la nyoka? Kwa nini hakusema nyoka na kuua? Na ule umiliki ambao ulidhani nimewanyang'anya, mimi kama Mungu mwenye uweza wote na warudishia. Haiendi hivyo. Ulimwengu wa roho ni kanuni. Ukipigwa tobo inabidi utafute mpira tena mpaka uupate. Na ndio maana Mungu alipoona jamaa wameshaibiwa wajinga hawa, inabidi nipange mpango mwingine wa kumtuma Yesu duniani kwenda kutafuta kilichopotea. Ulimwengu wa roho uendeshwi kwa nguvu, unaendeshwa kwa kanuni. Ulimwengu wa roho uendeshwi kwa mabavu, unaendeshwa kwa ufahamu. Na ndio maana mtu akikataa biashara na shetani, ameshinda vita na shetani. Ameshinda vita na shetani. Ameshinda vita na shetani. Na ndio maana Yusufu alipokataa ile biashara na yule mke wa Potifa, ambaye naamini ndani yake kulikuwa na roho ya Yezebeli inayomeza watumishi wa Mungu, alipokataa, pamoja na kwamba alienda gerezani, kule kule gerezani, kwa sababu alikuwa amelinda utakatifu, hakunyang'anywa mlango wake wa kuwa waziri mkuu, hakunyang'anywa nyota yake ya kuwa waziri mkuu. Pamoja na kwamba yuko gerezani, lakini nyota bado inang'aa. Pamoja na kwamba yuko gerezani, lakini bado yuko kwenye nafasi yake. Ulipofika wakati wa kutafutwa mtu kama Yusufu, akiwa gerezani wakamfuata. Akiwa gerezani mfalme akaagiza abadilishwe mavazi, apewe vazi la zambarau, avikwe mkufu, anyolewe nywele, aletwe mbele zangu. Haijalishi mahala ulipo, linda utakatifu. Tunaposema linda utakatifu, kwa kulinda utakatifu unalinda mlango wa baraka. Kwa kulinda mtakatifu unalinda nyota yako. Kwa kulinda utakatifu unalinda kibali chako. Kwa kulinda utakatifu unalinda neema uliyobeba. Kwa kulinda utakatifu unalinda mafuta ulionayo. Kulinda utakatifu si habari za kwenda mbinguni peke yake. Na ndio maana mtenda dhambi anateseka hapa kwanza kabla ya kuteseka kwenye ule moto. Na mtu mwenye haki anafaidika hapa kabla ya kwenda kula tunda la uzima kwenye bustani ya Mungu. Linda utakatifu. Linda utakatifu, acha biashara na shetani. Linda utakatifu, uwe mwaminifu kwenye utoaji. Linda utakatifu, uwe mwaminifu kwenye biashara. Utakatifu wako utakufanya umshinde shetani. Wewe mkatae shetani. Mwambie unaniambia nisiende ibada, ndo naenda sasa. Unaniambia nisitoe zaka, ndo natoa sasa. Kila atakachokuambia simama kinyume chake, mpinge. Kila atakachokuambia simama kinyume chake, shindana naye na umshinde. Wewe unakula tunda lake afu unakuja hapo unajifanya na kukemea kwa jina la Yesu. Sasa naona unaigiza tu. Huna cha kumfanya, maana kwanza Mungu hayuko upande wako. Na mimi niwaambie watu wa Mungu, kama kweli umeokoka, achana na safari ya mbinguni, basi tuseme haipo. Kama kweli umeokoka na unataka kumuona Mungu kwenye maisha yako hapa duniani, linda utakatifu. Maana unajua kuna wakati tukikwambia habari ya mbinguni unaona ni hadithi za Abunuwasi, kwamba ni habari za kufikirika. Lakini nikwambie, weka mbingu pembeni, lakini nakuhakikishia kama hutalinda utakatifu, kile kitu ambacho Mungu amekiweka juu ndani yako hutakaa ukifaidi hapa duniani. Mateso utayapata hapa kwanza. Hivi ngoja nikwambie, wewe unadhani Esau baada ya kula chakula cha Yakobo na baada ya kuuza uzaliwa wa kwanza, anashangaa siku ya kubarikiwa hayupo eneo la tukio? Anashangaa siku ya kubarikiwa anabarikiwa mwingine, yeye akaja, oh, yule ndugu yangu nitamuua. Kwani alipataje hiyo nafasi? Hiyo nguvu ya kwenda kukubariki alipataje? Ilikuwaje Mungu katika ulimwengu wa roho hakumfunulia Isaka kwamba huyu sio Esau ni Yakobo? Kwa sababu ule sio uongo. Ay. Esau, Yakobo alipofika kwa Isaka kumwambia mimi ndo mzaliwa wako wa kwanza, hakusema uongo, kwa sababu katika ulimwengu wa roho yeye ni mzaliwa wa kwanza. Wewe ukisoma Biblia unasoma wa pili, lakini siku wa jamaa amekula dengu yake pale ndo yeye Yakobo akawa wa kwanza, Esau akawa wa pili. Kwa hiyo kama yeye ni wa kwanza na wa kwanza ndo anabarikiwa, lazima abarikiwe yeye. Alitumia njia gani hiyo haijalishi sana, lakini kwa sababu ilikuwa ni haki yake lazima abarikiwe.
Ngoja nikwambie, kama kitu ni haki yako, kuna saa nyingine unaweza kutumia njia yoyote kuipata na ukawa sawa. Iwe ni kwa kunyang'anya, iwe ni kwa kuomba, kama ni cha kwangu. Wewe ukiwa na simu yangu, kwani nikikunyang'anya nimekosea? Ah, sijakosea. Si ya kwangu, utaendaje kunishtaki? Ukienda kunishtaki, kwani ni ya kwako? Sio ya kwako. Wewe umeshafeli. Kuna watu ambao vitu vyao vingi, vita yao kuu ilianzia siku walipofanya biashara na shetani. Sikiliza, shetani sio mjinga. Lazima ufahamu alikuwa mbinguni. Hilo lazima ufahamu. Na shetani anamjua Mungu kuliko wewe. Hiyo lazima ufahamu. Namna ya kudili naye, dili naye kiufahamu. Ujue kabisa huu mwelekeo ambao shetani ananipeleka, anataka kuniingiza kwenye 18 zake. Kuna kitu anataka kuniibia, nimkatae mapema. Nimkatae mapema. Yaani Esau ili abaki na baraka za Mungu ambazo amekusudiwa yeye, alitakiwa akatae dengu ya Yakobo. Yeye amekula dengu ya Yakobo, alafu anataka siku ya kubarikiwa abarikiwe yeye. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Wapi na wapi? Haiwezekani. Ukitaka kubarikiwa, kuwa kama Yusufu. Kataa yule mama. Kataa kwa nguvu zote. Inakuja rushwa, kataa. Inakuja kusema uongo, kataa. Inakuja kukataa kufanya jambo fulani, kataa. Hata kama litakuingiza kwenye gharama kwa muda. Maana kuna vitu utakataa hapa duniani vitakuingiza kwenye gharama. Daniel alikataa kusujudu, akaingia gharama ya kuingia kwenye tundu la simba. Lakini angalia, aliokoka au kuokoka? Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa kusujudia baada ya yale mangoma kupigwa. Wakapewa na nafasi ya pili, wakaambia mfalme, wala usitupe ya pili, maana jibu la pili litakuwa kama la kwanza. Wakatupa kwenye moto uliochochewa mara 7. Na hiyo ni gharama nayo. Lakini walipona hawakupona. Sasa kuna watu wanasema hivi, kwani nikimkataa Mungu hapa, kwanza askofu hayupo, mzee wa kanisa hayupo, hapa ni mbali na watu wanaonijua, kwani mimi naathirika nini? Hujui kwamba kwa kweli mwilini tunaweza tukakuona kawaida, lakini rohoni wewe umeshaharibika. Ndio maana narudia tena, Yusufu angeanguka na yule mama mke wa Potifa, hata kama Potifa asingejua, siku anatafutwa mtu wa kutatua lile changamoto ya ile ndoto ili baadaye awe waziri mkuu, angewezekana kabisa yuko nyumbani kwa Potifa. Na unajua mara nyingi namna nchi zinavyoendeshwa, wakuu wa nchi wanapendaga sana kukaa na watu wa usalama, waambiwe hali ya nchi inavyoenda na hali ya mkuu wa nchi alivyo. Kwa hiyo lazima Potifa angejua namna ambavyo ile ndoto inamtesa mfalme, lakini nguvu ya kumtaja Yusufu mbele ya mfalme ingekuwa haipo. Lakini Potifa hajui kama mke wake amekuwa mchepuko wa mtu. Lakini katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho wa Yusufu kwa sababu umeharibika, siku ambapo Yusufu angepaswa kutajwa kwa mfalme, hakuna ambaye angemtaja. Sana sana kama angetokea mtu angeenda kwa mganga mapema, mganga angemwambia mimi nina nyota kali sana nimeipata mahali, hiyo nyota nikikupa unaweza kutawala nchi, niletee sadaka ya watu 50. Mtu anaenda kufanya uchawi wake huko anaangusha basi, alafu unashangaa jitu la kipepo lililopata nyota ya kipepo linatawala nchi. Lakini nyota sio ya kwake, ni ya Yusufu. Yusufu hata wakati mwingine hajui kama alipoteza, lakini alipoteza. Sababu mtu yoyote wa giza, shetani hana baraka. Narudia, shetani hana baraka, lakini anaweza kuiba kwa mtu mmoja akampa mwingine kwa masharti ya kishetani. Na ukicheza hata wewe ulioko kanisani, inawezekana kuna baraka yako umeshauza siku nyingi. Unabaki kusema Mungu uko wapi? Mungu yuko wapi vipi? Wakati ameshakuumba, alishakamilisha maisha yako yote. Hapa katikati kuna dengu ulikula hapa. Kuna dengu ya mtu ulikula hapa katikati, ndio maana uzao wako ulipotea. Jumatano hiyo ngoja niachane nayo. Haleluya! Haleluya! Njia ya pili ya kumpinga shetani. Tunampinga shetani kwa kukataa hofu na kumwamini Mungu. Tunampinga shetani kwa njia ya kukataa hofu. Kama
Kuna kaishu kako, achana nako haraka sana. Mimi nikwambie, kuna kitu kikubwa unapoteza katika ulimwengu wako wa roho. Kuna kitu kikubwa unapoteza. Kuna kitu kikubwa unanyang'anywa. Hebu nisemeshe huyo jirani yako, mwambie kale kaishu. Wewe mwambie tu hivyo, yeye anaelewa. Mwambie kale kaishu.
Achana nako. Kuna kitu kikubwa unapoteza katika ulimwengu wa roho. Nisaidie tena, mwambie kale kaishu. Tena kale kaishu. Achana
nacho. Kuna kitu unaibiwa
katika ulimwengu wa roho. Haya,
tuachane naye, wewe tushamhubiria inatosha. Tunampinga shetani kwa kukataa hofu.
Tunampinga shetani kwa kukataa hofu. Petro wa pili 5 mstari wa 8 na wa 9. Tunampinga shetani kwa kukataa hofu. Unadhani unapendwa? Pole. Wewe unadhani wewe ni mjanja sana, wengine wote ni wajinga, sawa? Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro 5 mstari wa 8 na wa 9, maandiko yanasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Sema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Kule tunampinga shetani kwa kumtii Mungu. Hapa tunampinga shetani kwa kuwa thabiti katika imani. Maanake tunatumia imani kama silaha yetu ya kumpinga shetani. Sasa kwa nini tunatumia imani? Au tunatumia imani kwenye mazingira gani? Tunatumia imani pale ambapo shetani anataka kuanzisha vita kwa njia ya hofu. Kama unaandika hiyo ni sawa kuandika. Tunatumia imani kumpinga shetani pale ambapo anataka kuanzisha vita kwa kutumia hofu. Tunampinga shetani kwa imani pale anapotaka kuanzisha vita kwa kutumia hofu. Kwa sababu shetani kabla hajaleta vita kamili anatangulizaga hofu kwanza. Yaani kabla shetani hajaleta jambo kamili analeta hofu kwanza. Kwa hiyo akitaka kuleta kitu fulani anatanguliza hofu ya kile kitu kwanza. Ile hofu ikikaa juu ya huyo mtu, na huyo mtu bila kujua kwamba hii hofu natakiwa kuipinga kwa imani, bila kuipinga nitakaribisha jambo halisi sawasawa na hichi ninachokihofu kije kwenye maisha yangu. Ayubu ameongea kitu fulani kwenye kitabu cha Ayubu 3:25. Tunampinga shetani kwa kukataa hofu. Ayubu 3 mstari wa 25, maandiko yanasema hivi: maana jambo hilo nilichalo hunipata, nalo linitialo hofu unijia. Emsema nalo linitialo hofu unijia. Yaani Ayubu anasema kuna jambo linanitia hofu alafu linanipata baadaye. Yaani nashangaa nikiliogopa ogopa siku mbili tatu, baadaye nashangaa limetokea kweli. Alafu kuna jambo lingine ambalo linanitia hofu na linanipata baadaye. Kwa hiyo shetani kabla hajaleta jambo la halisi analeta hofu kwanza, inatangulia. Ile hofu inatengeneza mazingira ya kile kitu halisi kuingia kwa mtu. Kwa hiyo mara zote unapoona kuna hofu imeingia ndani yako kwa habari ya jambo fulani, kataa hiyo hofu, kwa sababu usipoipinga hiyo hofu, ujue kile unachokiogopa kitakuja kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 55 mstari wa 4. Zaburi ya 55 mstari wa 4. Zaburi ya 55 mstari wa 4. Maandiko anasema, moyo wangu unaumia ndani yangu, hofu za mauti zimeniangukia. Hem, sema hofu za mauti zimeniangukia. Sio mauti, hofu za mauti zimeniangukia. Sasa hofu ya mauti ikija na ukaanza kusikia moyoni unaanza kuogopa kufa bila tu sababu. Ukiona jeneza unashtuka. Ukisikia kuna mtu amefariki unashtuka. Unashtuka. Yaani kuhusu kifo tu unashtuka. Ujue roho ya mauti inakuvizia. Ile hofu ikishaumbika kikamilifu ndani yako, Mauti inakuja kweli. Sasa ili shetani anayekuja kwa staili hii, ili upinge, uweze kumpinga, mpinge kwa imani. Maana yake nakataa hofu. Kwa sababu hofu ni kivuli cha kitu halisi kinachokuja. Hofu ni kivuli cha vita. Ukiona mtu anaanza kuogopa ugonjwa, hata ukiusikia kwenye habari imetangazwa kuna corona imeibuka. Sijuzi hapa tumetangaziwa corona mpya imeibuka. Si umesikia na wewe? Si umesikia na wewe? Mtu mwingine anaingiza hofu. Siwezi kwenda katikati ya watu wengi. Siku hiyo amesafisha chumba chake hapo, ameanza kupiga chafya, anaanza kusema hii ni corona hiyo. Alafu ghafla anaanza kusikia hofu, anaanza kusikia kuumwa. Corona inakuja kweli. Bwana asifiwe. Shetani anatanguliza hofu kama kivuli. Mahali popote penye kivuli kuna kitu halisi kiko nyuma kinakuja. Yaani sehemu yoyote ukiona kivuli cha gari vup kimepita, ukiwa makini ukaangalia around, lazima utaona gari ambalo limesababisha kile kivuli. Si ni sawa? Ukipita mahali ukaona kivuli cha mti, ukiangalia mazingira vizuri utaona kumbe mti wenyewe ndio huu hapa. Sasa hofu ni kama kile kivuli. Hofu kabla ya kitu halisi kuja, hofu inatangulia kama kivuli, imzingire mtu kwanza, ili imweke yule mtu mazingira ya kukubaliana na kile kitu, ili lile shambulizi lipate uhalali na urahisi wa kumvamia huyo mtu. Hofu inatengeneza msingi wa shambulizi. Yaani shetani akitaka kumshambulia mtu, anamuingizia hofu kwanza ya kile kitu, anajenga msingi, anajenga msingi, anajenga msingi. Msingi ukikamilika na ukakaa imara, kile kitu kinakuja. Kwa hiyo ukianza kuona kuna hofu ya jambo lolote kwenye maisha yako, anza kuipinga hiyo hofu haraka. Na wakati mwingine unaipingaje? Kataa kuiwaza hiyo hofu. Kama inakuwazisha kufa, wewe waza kuishi. Kama unasikia sauti za kufa kufa, wewe jitamkie kuishi. Kataa kwenye mawazo, kataa kwa kutamka. Hem, sema nitakataa kwa mawazo, nitakataa kwa kutamka. Kwa hiyo pinga hayo mawazo, pinga hiyo hofu. Kuna wakati mwingine watu wanafika hadi kwenda kwa waganga, kisa shetani anawahubiria Mungu amekuacha. Kila wakikamwambia Mungu amekuacha, kila wakikamwambia Mungu amekuacha, na wewe unakuwa mnyonge. Kweli Mungu ameniacha bwana. Kama Mungu angekuwa kweli, mbona ameniacha nikapita hapa, nikaaibika akaacha, nikatukanwa akaacha, nimefukuzwa kazi akaachwa, basi Mungu ameniacha. Nani kakwambia Mungu amekuacha? Kama Mungu anawapa ndege chakula na anawalisha ndege na samaki na wanyama wa porini, anawaongoza kwenye malisho, wewe uliyefanana naye anakuachaje? Kwa mpinge shetani, mwambie Mungu hawezi kuniacha. Mungu haniachi, hata nikimkosea bado haniachi, hata bado akiniadhibu lakini haniachi. Ukishamwambia hivyo unashangaa ile hofu imepotea. Unaanza kujengeka imani ndani yako, ni muda tu, nitapita, napita hapa kama jaribu tu, kuna saa napita hapa, nitatoka hapa. Lakini wale watu wanafika mpaka wanasema yani hapa Mungu hayupo kabisa, hata mchungaji hakuonyeshwa, yani kama basi pale hamna Mungu. Yani shetani anakupanga, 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 na wewe unakaa unamsikiliza, unamsikiliza, unamsikiliza mpaka anakutoa kwenye reli. Unadhani mtu anajinyongaje? Unadhani mtu anachukua tu kamba na kwenda kujinyonga? Ni mchakato pole pole. Kwanza watu wote hawakupendi. Kwanza wewe ukifa utawakomoa. Watalia, watachanga michango, utavuruga bajeti zao, utavuruga ratiba zao, wakomoe. Anakaa kama yuko upande wako, anakupanga. Alafu sema kweli, na yule mjomba wa Ulaya yule ambaye nimemuomba mtaji muda wote hajanitumia, akisikia nimekufa lazima atakuja, ataharibu bajeti zake, atalipia ndege. Mjinga mkubwa wewe. Kataa haraka kwa jina la Yesu. Nasema kataa hayo masauti ya shetani kwa jina la Yesu. Kataa hayo masauti ya shetani kwa jina la Yesu. Wewe baya lolote likikupata, unatukomoaje sisi? Sana sana tukija kwenye msiba tunakula ubwabwa, au sio? Bwana asifiwe. Mimi nikwambie, kama tungepata bahati siku moja mtu aliyekufa kwa kujinyonga akafufuka, tukampa mic atusimulie ilikuwaje akajinyonga, tunaweza kumwambia shika chini tukuweke viboko. Halafu anaandika mtu yeyote asilaumiwe kwa jambo hili. Unaenda kupumzika, au sio? Bwana asifiwe. Shetani anakuambia wewe ukifa unapumzika. Haya matatizo yote haya ya nini?
Ukifa unapumzika. Kwani waliokufa wanadaiwa kodi? Waliokufa wanalala njaa? Waliokufa wanaaibika? Kufa ukapumzike. Lakini akwambia unaenda kupumzikia wapi? Baada ya kufa unaibukia mahala, ukitaka kurudi hivi unakuta mwili wameshauzika. Alafu wale wa ulimwengu wanaambia tuende huku, wewe si ulikuja mwenyewe. Kama unataka kupumzika baki kwa Yesu. Nasema kama unataka kupumzika baki kwa Yesu. Hata kama kuna ugumu unapitia, ukitaka kupumzika baki kwa Yesu. Njia yoyote nje ya Yesu inakutatiza zaidi. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho nitalisema kwa muda mfupi. Tunampinga shetani kwa kutumia silaha. Tunampinga shetani kwa kutumia silaha. Tunampinga shetani kwa kutumia silaha. Kuna wakati mwingine inatupasa tuvae silaha za Mungu, kuvaa mamlaka ya Mungu kumkabili shetani. Bwana asifiwe sana. Tunampinga shetani kwa kuvaa silaha. Kuna wakati inatupasa kuvaa silaha kumpinga adui. Kuna wakati unangoja nikwambie. Yaani sikwambii eti uwe tu mtakatifu afu uwe mjinga. Uwe mtakatifu lakini uliyejawa na nguvu za Mungu. Uwe mtakatifu lakini mwenye upako. Uwe mtakatifu lakini mwenye silaha za vita. Yaani nakwambia kuwa kondoo na kuwa simba. Bwana asifiwe. Kuna sana kuwa una mpole kama kondoo, na kuna saa unatakiwa uwe mkali kuliko simba. Kuna saa kuna vita inakuja haina msingi wowote. Adui anarusha tu vita. Wewe inakupasa uchukue silaha upambane naye. Na hapa ndio pale Mungu naona anakufunulia. Kuna vita ya mauti kwenye familia. Kuna vita ya ajali kwenye familia. Wakati mwingine ni watu wanahusiana wewe wala sio wewe, lakini Mungu anamwambia kuna hii vita iko hapa, kuna hii vita iko hapa, kuna hii vita iko hapa. Pambana nayo haraka, ishinde kwa maombi, tumia silaha, piga, haribu. Bwana asifiwe. Kuna shetani akija tunampinga kwa silaha. Hem, sema tunampinga kwa silaha. Tunavaa silaha, tunampinga adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia silaha kumpinga adui. Kumpinga kwa neno, kumpinga kwa jina la Yesu, kumpinga kwa damu ya Yesu, kumpinga kupitia mamlaka, malaika, kupitia malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna saa tunasimama kama watakatifu ambao hatuna hofu, tunasimama na maombi ya vita. Tunakemea kila vita katika ulimwengu wa roho. Tunaharibu kila mipango katika ulimwengu wa roho. Tunavuruga kila mitego iliyotegwa katika ulimwengu wa roho. Tunaachilia moto katika ulimwengu wa roho. Adui aliyejipanga kuleta vita, adui aliyetega mtego njiani ili kutunasa, tunampinga kwa mamlaka ya jina la Yesu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndio pale ambapo tunaambiwa kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza. Hapa ndio pale tunapotumia mamlaka yetu na nguvu tulizopewa dhidi ya adui kumharibu. Na ndio maana kila Mkristo lazima ajue kuomba maombi ya vita. Hem, sema kila Mkristo. Rudia tena, kila Mkristo lazima ajue kuomba maombi ya vita. Yaani kuwa mtakatifu ni sawa, lakini pekee yake haitoshi. Kuna saa unakuwa mtakatifu unaingia vitani. Kuwa mtakatifu peke yake haitoshi, lazima pia uwe mtakatifu aliyevaa silaha za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kila vita, pamoja na kwamba nimekufundisha ni lazima ujitathmini kwamba vita imetoka wapi, lakini kuna vita nyingine utakapofanya tathmini utagundua hii tu ni vita ya kishetani. Lazima nipambane nayo kwa maombi. Lazima nishike silaha katika ulimwengu wa roho niipinge. Nikiwa Arusha niliwahi kuota ndoto ya ajabu. Kuna ndugu mmoja alikuwa anakuja kuchunga mbuzi eneo ambalo tulikuwa tunaishi. Lilikuwa lina fence, kwa hiyo alikuwa anaingiza mbuzi. Ni mtoto wa mchungaji. Kwa akawa anachunga mbuzi pale, na wakati mwingine anawafungia huko ndani, anaondoka, anakuja kuwafuata baadaye, wanakunywa maji pale. Siku moja usiku, mtoto wetu mmoja wapo alikuwa mdogo. Nikaona yule mtu amekuja, huyo huyo mtoto wa mchungaji, anamvuta mtoto amtolee kwa dirishani. Nikaamka, nikamuona, na sasa lile dirisha lilikuwa haliwezi kumpitisha, kwa hiyo ameenda kutafuta nondo ili alitanue ampitishe. Tu nikaanza kumpiga mawe, nampiga na yeye ananipiga. Tunapigana, tunapiga, tunapiga, tunapiga. Nikamwambia kumbe wewe fulani ni mchawi. Sasa kwa sababu nilikuwa nimemjua akataka kuniua kabisa. Alafu nikaamka. Nilivyoamka nikasema, Hivi yule mtoto wa mchungaji anaweza akawa hivi kweli au watu wanatumia picha yake tu? Nikasema, hii ndio ile mauti ya madirishani iliyoandikwa hii. Mauti inataka kupiga madirishani. Nikaamka, kemea kwa jina la Yesu, vunja, haribu roho za mauti kwa mtoto hivi. Kesho yake nimetoka. Yule kijana alikuwa sasa, kwa sababu anachunga mbuzi pale, alikuwa anaendesha bodaboda. Alikuwa akinikuta ananipa lift popote napoenda bure. Siku hiyo ananiona anakimbia. Nikasema, ha! Sasa huyu si mtoto wa mchungaji? Inakuwaje ni mtu wa upande wa pili? Nikajiuliza maswali. Na baadaye akaanza kuonyesha vitu fulani vya ajabu. Nikasema, kumbe kweli bwana. Kwani kama wanatumia sura yake, mbona yeye ananifanyia hivi mimi? Sasa siku moja nikakutana na mzee mmoja ameishi ule mji muda mrefu. Nikauliza, hivi yule mchungaji hakuwa mbali, yani kama mita 500 hivi na pale tulikuwa tuna kazi. Pia hivi lile kanisa ni kanisa gani? Sema ni kanisa fulani. Akasema lakini bwana, lile kanisa lina historia ngumu. Lile kanisa yule mchungaji aliwahi kufukuzwa huko milimani huko kwa sababu ya mambo ya uchawi. Ndo akahamia huku akaanzisha kanisa. Nikasema unasemaje? Akasema kwani wewe hujawahi kujua? Lile kanisa lake pale na miaka zaidi ya 20 wanasali baba, mama na watoto wake ndo wanaimbisha praise. Hakuna mtu anaenda pale, kila mtu anajua ni mchawi. Nikasema ndio maana nilimuona jamaa. Ndio maana akasema ile familia hata mgeni haina. Na ni mchungaji wa Kipentekoste. Nyie mnaopenda penda maombi. Wewe. Lakini unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile ilikuwa ni vita ya mauti kwa mtoto. Ni vita ya mauti kabisa. Lakini Mungu aliifunua. Saa nyingine hutaonyeshwa ni ya nani, unaweza kuonyeshwa ni vita tu. Saa nyingine Mungu atakupa neema ya kuona imetoka wapi. Huna haja ya kumuuliza, huna haja ya kugombana naye, wewe jua hii vita ya rohoni. Ukikutana naye msalimie, hata asipoitika msalimie tena, asipoitika msalimie tena, asipoitika msalimie tena, asipoitika msalimie tena. Lakini msalimie. Ukiingia kwenye chumba chako cha siri peleka moto. Ukiingia kwenye chumba cha siri peleka mishale. Ukiingia kwenye chumba cha siri rudisha mauti irudi ilikotoka. Ukiingia kwenye chumba cha siri peleka upanga wa Bwana. Ukiingia kwenye chumba cha siri geuka kuwa simba. Ukikutana naye kuwa kondoo, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikwambie, ukiokoka usiwe mjinga, utakufa kijinga. Bwana asifiwe. Ukiokoka lazima ujue namna ya kuvaa silaha pia. Yaani usiwe mtu wa kuamini amini watu haraka haraka sana. Hivi unanielewa? Usiwe mtu, na nikwambie, uwe mtu unayesoma mioyo kuliko uso. Yaani unapoongea na mtu, unapokaa karibu na mtu, usiangalie anapocheka mpaka jino la mwisho. Hiyo usiangalie. Soma moyoni, moyo wangu unamkubali huyu mtu? Niliwahi kuonyesha hapa, maneno yao ni laini kuliko siagi, lakini moyo wao ni vita. Kwa mmoja anamwambia, anasema maneno ya amani na mwenzake, lakini moyo wake humuotea. Kuna vita kabisa tunayo katika ulimwengu wa roho, na ndio maana kuna saa lazima tuvae silaha kupambana na hizo vita. Yaani hizo vita zikija hatupigi magoti kujitakasa. Hizo vita zikija tunainua upanga, tunasema na akatiliwe mbali. Bwana asifiwe. Hizo vita zikija, kuna saa kwenye biashara wewe ni mwaminifu kutoa zaka, wewe ni mwaminifu hivi na hivi, lakini unaona kuna saa Mungu anakufunulia vita. Anakuonyesha kuna watu wanakuja wanaiba vitu, anakuonyesha kuna 1 2 3, anakuonyesha kuna mitego imetegwa. Simama omba. Hebu sema anatakiwa kusimama na kuomba. Sema anatakiwa kusimama na kuomba. Kemea. Na kuna watu wameokoka hawajui kabisa maombi ya vita. Ni hatari. Kuna watu kabisa wameokoka lakini wao maombi ya vita hawawezi kuomba kabisa. Na hata wakiomba maombi ya vita, yani wanaomba tu na kupiga, na kupiga. Yani anapiga kama anapapasa hivi. Yani hawawezi. Ukiomba maombi ya vita usipige magoti. Ukiomba maombi ya vita hata sauti inabadilika. Ukiomba maombi ya vita unaona kabisa hata jasho linatoka. Bwana asifiwe. Tuko kwenye ulimwengu ambao wema ni wachache, wabaya ni wengi. Tuko kwenye ulimwengu ambao wanaokuwazia mema ni wachache, wanaokuwazia mabaya ni wengi. Tuko kwenye ulimwengu ambao wanaotaka ukwame wako wengi kuliko wanaotaka uende. Tuko kwenye ulimwengu ambao wanaotaka ufe ni wengi kuliko wanaotaka uishi.
Tuko kwenye ulimwengu ambao wanaotaka usifanikiwe ni wengi kuliko wanaokutakia mema. Hao watu tutaishi katikati yao kivita. Wakileta vita watakutana na vita. Vita inajibiwa kwa vita. Wakitega mtego tunasema wanaso wenyewe. Wakirusha mshale tunasema urudi kwao wenyewe. Wakileta ugonjwa tunawarudishia wenyewe. Na mimi nikwambie, kama kuna watu ambao wanafanya vita na wewe, yani vita inatoka kwa mtu. Ukiona ameleta kitu kwako, usikiharibu, kirudishe. Maana unaweza kukiharibu, inawezekana ukasema naharibu hii vita kwa jina la Yesu na ikaharibika, lakini irudishe. Ngoja nikupe mstari wa mwisho kabisa. Fungua Zaburi ya 54 mstari wa 5. Ngoja nifunge maandiko nisije nikashawishika kusoma mstari mwingine tena. Ngoja nifunge Biblia kabisa. Maandiko yanasema Zaburi ya 54 mstari wa 5 inasema, atawarudishia adui zangu ubaya wao, uwaangamize kwa uaminifu wako. Sema atawarudishia adui zangu ubaya wao. Sema kwa kujiamini, atawarudishia adui zangu ubaya wao, uwaangamize. Sema atawarudishia adui zangu ubaya wao, ukawaangamize. Kwa hiyo adui yoyote anayefanya vita na wewe kuleta mabaya, huo ubaya unatakiwa urudi kwake ukamwangamize. Unajua kuna watu wana vita isiyoisha kwa sababu adui akikurushia mshale wewe unauharibu. Unakuchoma, unauvunja, unasema damu ya Yesu iniponye. Siku ukiurudisha, siku sema siku nikiurudisha, atakoma kufanya vita. Kuna mtu unatakiwa kubadilisha aina ya maombi. Simama na neno, mwambie Bwana, kila anayerusha mshale na umrudie mara 7. Kila anayetega mtego na umnase mwenyewe. Kila anayenichimbia shimo atumbukie ndani yake. Kila aliyeinua upanga umkate mwenyewe. Aya. Kuna saa tunasimama bila huruma, tunatembeza hukumu ya Bwana katika ulimwengu wa roho, tunapiga uchawi wao, tunapiga uganga wao, tunapiga nguvu zao, tunapiga matunguli yao, tunapiga ilizi zao. Wakija kwenye utakatifu wanatukuta, wakija kwenye vita wanatukuta. Kuwa mtakatifu hakupaswi kufanya wewe uonewe. Lazima uwe mtakatifu. Wakigeuza upande wa pili wa vita wanakukuta huko sawa sawa. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, kila anayefanya vita na wewe, hiyo vita irudi juu yake mara 7 kwa jina la Yesu. Hili ni neno la madhabahu. Nasema kila anayefanya vita na mtu aliyekuja kwenye ibada hii, anayefanya vita na uzao wako, anayefanya vita na biashara, anayetaka usifike huu mwaka usimalize, hiyo vita tunairudisha kwake. Nasema tunairudisha kwake. Nasema tunairudisha kwake. Hapa hapa ninapoomba, hiyo vita inarudi kwake. Huo ugonjwa unarudi kwake. Hiyo mauti inarudi kwake. Huo uharibifu unarudi kwake. Huo ugonjwa unarudi kwake. Hiyo hasara inarudi kwake. Aya, wewe, sisi watakatifu lakini sisi sio wapole. Sisi ni watakatifu lakini sio wajinga. Kuna saa tutakuwa mjinga mbele yako, lakini tukienda kwenye chumba cha siri tuna uwezo wa kufuta jina lako kwenye chuo cha walio hai. Tunaweza kuwa watakatifu mbele yako tukawa wapole, ukasema unaweza kuwasema tukawa wajinga, lakini tukiingia kwenye chumba chetu cha maombi tunaweza kukusimamishia maisha yako, tukasema hutaishi tena, tukasema hutakuwa na kibali tena, tukasema tunafuta kinywa chako, hautazungumza tena. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Yule anayezuia ujenzi wako hatazuia tena. Yule anayezuia ujenzi hatazuia tena. Yule aliye hapa kwamba hata wewe utaendelea, wewe utaendelea kwa jina la Yesu. Yule aliyesema na akaapa kwamba yeye kama anaishi wewe utapata mafanikio, nasema na aondoke ili wewe ufanikiwe. Na aondoke ili wewe ufanikiwe. Yeye aliyejiapisha kwa uhai wake kwamba wewe utapiga hatua, nasema kama Bwana aishivyo akatiliwe mbali. Mandarabasaya, akatiliwe mbali, akatiliwe mbali, akatiliwe mbali. Anayefanya vita na uzao akatiliwe mbali. Anayefanya vita na uchumi akatiliwe mbali, akatiliwe mbali, akatiliwe mbali. Anayezuia maendeleo, huyo aliyesema.
Kizuizi na aondolewe kwa jina la Yesu. Huyo aliyesimama kama mlima tunamng'oa kwa jina la Yesu. Nasema tunamng'oa. Simama pale ulipo. Sisi ni watakatifu lakini ni hatari. Yenda na masaka. Sisi ni watakatifu lakini sisi ni hatari. Kuna namna ukiingia kwenye anga zetu umeisha. Hebu inua mikono yako. Inua mikono yako leo. Kuna mtu leo ni mwisho wa vita yako. Kuna mtu leo kitakachopatikana kwa adui hata thubutu tena kufanya vita na wewe. Inua mikono yako. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako umelituma kwa ajili yangu. Wewe umenifundisha namna ya kumpinga adui, namna ya kumzuia, namna ya kusimama kinyume naye, namna ya kushindana naye. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kama kuna kosa lolote, kama kuna dhambi yoyote inayompa adui uhalali wa kufanya vita na mimi. Ee Bwana Yesu, kila uhalali ninaomba toba, ninaomba toba, kila uhalali, kila dhambi, kila makosa ninatubu kwako, ninaomba unisamehe kila dhambi ambayo ni chanzo cha vita. Samehe Bwana, samehe Bwana. Hii vita na ikaishe, hii vita na ikakome kupitia maombi ya toba. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninampinga adui kwa kutumia silaha, ninampinga adui kwa kutumia silaha. Kila anayeinua vita juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu ninampinga kwa silaha. Ninavaa silaha za kujilinda, ninavaa silaha za kushambulia. Naingia rohoni, naingia rohoni kushughulika na adui anayefanya vita kwa siri katika ulimwengu wa roho, anayeshughulika na uchumi wangu, anayeshughulika na familia yangu. Bwana Yesu, ninashindana naye katika ulimwengu wa roho kwa njia ya silaha. Ninampinga kwa silaha, ninampinga kwa jina la Yesu. Huyo ambaye ni chanzo cha mateso, huyo ambaye ni chanzo cha mateso, kwa jina la Yesu ninasimama kinyume naye, ninampinga, ninampinga kwa jina la Yesu. Nenda kaombe, nenda kaombe. Hebu mpinge adui, mpinge kwa maombi. Yeye ambaye ni chanzo cha vita, simama kwa upako. Unayo mamlaka ya kumpinga. Neno la Bwana limesema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, wala hakuna kitakachotuzuru. Ingia kwenye maombi, omba, kemea kwa jina la Yesu. Pinga hiyo vita ya adui, vita kwenye uchumi. Wewe unajua vita yako.